Je, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki mbalimbali baada tu ya video hii ya Zuchu akifanya sherehe ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Diamond Platnumz hajaonekana hata kwenye sherehe. Yaani Diamond Platnumz hajamposti Zuchu, lakini pia hajaonekana kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kipenzi chake Zuhura, jambo ambalo mashabiki wengi wamekuja kuandika maoni yao. Nadhani nimekusogezea content hapo chini ya Diamond Platnumz hajamposti. Nimepita kwenye kurasa mbalimbali za familia ya Diamond Platnumz, karibia watu wote wamemposti isipokuwa Diamond Platnumz. Kumbe hata kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zuchu kipenzi chake hakuhudhuria. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Tule wote, kata keki. Tule wote, kata keki.
Na fikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inazungumziwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba mbona Diamond hajakuwepo jamani, alafu ndo uniambie hawa ni wapenzi kweli? Maswali ya mashabiki. Diamond Platnumz hajaonekana, hajamposti, alafu uje useme hawa ni wapenzi kweli? Uje uniambie hawa watu wanapendana kweli? Maoni ya mashabiki haya kwa kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu ni kipenzi kilainishi, komenti yangu isiguswe. Lakini na birthday imeandaliwa, hakuna ulazima jamani, hakuna ulazima wa kuwepo Diamond Platnumz. Lakini kwani akiwepo anabadilisha nini Zuu? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajiimbia mwenyewe jamani, pole na unasema unapendwa, yuko bize na Tanasha Donna huko walikopanga. Lakini ungemtagi Diamond Platnumz hapa jamani, aje aone komenti za mashabiki wa Zuchu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba Diamond anamcheka tu huyu mtoto jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ulitaka akiwepo akule udaku ungeupata wapi jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ya kwako umekatia chumbani bana, acha umbea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akamatwe aulizwe jamani. Lakini Diamond Platnumz hampendi Zuhura, anamtumia tu. Unaambiwa Diamond Platnumz hampendi Zuchu, anamtumia tu. Sijui ni kweli, huenda ni kweli Diamond Platnumz hampendi Zuhura, lakini anamtumia tu, jambo ambalo mashabiki wameendelea kuandika maoni yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba washamba wasenge hawa mapenzi tu akiwa stejini, sijawahi yaona jamani. Lakini juu linakuuma sana hili, najua birthday party unakuwa mwenyewe na unasema una mpenzi kweli, lakini keki ni kitu kigeni sana kwetu, huwezi anza kukata keki, maana hii keki ina maana yake jamani. Lakini huyu hapa sasa, kwani shida ni nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uchawi upo je? Hivi Diamond na ubisho wote ule anajivuna alivyo navyo na umaarufu wote aliona ndio kafika hapa jamani. Kwa huyu binti mimi nilijua tu anachezewa, dawa zimeanza kumtoka Simba la Masimba Dangote. Unaambiwa uchawi umeanza kumtoka Simba la Masimba Dangote. Mtaa wa Dar es Salaam, mvua inatusumbua kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivyo navyo Diamond jamani, anamtesa sana Zuu, lakini Zuu kitakutoka kitu wewe. Lakini huyu hapa akasema kiko wapi? Alikipenda kifua, alikipenda kifua kupenda makalio. Kama nilimsikia Mange akisema jamani, kimya kimya, pati ya kimya kimya. Kama wanamsikia Mange Kimambi nini anasema eti pati ya kimya kimya. Hebu andika maoni yako hapo chini Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.